Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu wa ba'd. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia tena kufikiwa na siku ile ambayo kwamba huwa mashehe zetu wanakuja kama tulivyotangulia kusema wakati wa darasa la alasri, na walilahi alhamdu, Allah subhanahu wa ta'ala ameafikisha. Sisi kwa leo si wazungumzaji, ila tutawapa kipaza sauti na kuwakaribisha, na mimi nachukua fursa hii kuwakaribisha mashehe walioko hapa mbele kwa amri ya mdiri wangu na shekhe langu Said Ahmad, kuwakaribisha wageni ambao kwamba wamekuja leo. Kwa hivyo inshallah, Ustadh Jafar sahibul maqam, karibu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna min dhulumati alwahmi wa tukrimuna bi nuri alfahmi wa tudhiha lana ma ashkalahu hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lam wa anta allamul ghuyub. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkam kitabihi al-aziz al-hakim, yawma ya'ti la tatakallamu nafsun illa biidhnihi faminhum shaqiyyun wa sa'id. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa hakika tuko katika usiku miongoni ya siku za Ayyamil Bidh, siku nyeupe, na tuko katika siku tukufu kwa watu wa Mnarani, siku kama hii ya kubahatika kupata wageni wakubwa, wanazuoni wetu, ulama wetu, viongozi wetu, masharifu wetu, ambao kwamba wamekuja kututembelea hapa kwetu Mnarani, na lengo ni kuhuisha zile silsila za wazee wenyewe walikuwa wakija wakiwatembelea ndugu zao hapa Mnarani, na leo na wao wameshika silsila kama hii ya wazee wameihuisha. Inshallah Mwenyezi Mungu ampe nguvu shekhe letu, baraka yetu, azidi kushikilia mambo ya wazee, na sisi pia Mwenyezi Mungu atupe baraka zao. Kwa hakika mimi nishazungumza alasri, tulikuwa hapa kwa ziara yetu pamoja na ndugu yangu Said Ali An-Nadhim, na nafasi hii watu wapenda tumsikie shekhe letu, baraka yetu, na sisi tupate kutukua mengi mazuri kutoka kwake ili yatunufaishe. Lakini kwa kuwa ni amri yake ametushiria na sisi tuzungumze japo kidogo sana, ili kufungua barabara yake, inshallah akija mwenyewe apite. Hapa Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan huwa tuna dua zetu tukiomba sana, Allahumma ajirna minan nari salimin wa adkhilna aljannata aminin wa tawaffana muslimin wa alhiqna bisalihin waj'alna min as-su'ada'i maqbulin wa la taj'alna min al-ashqiya'i matrudin. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Dua kama hizi ndio dua ambayo kwamba ni munasib na ni mahali pake katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haswa mwanadamu mara nyingi ataka amuombe Mwenyezi Mungu amjalie katika suada, katika watu wema almakbulina, ambao kwamba wenye kukubaliwa kila wanalolifanya, liwe ni dogo liwe ni kubwa, liwe ni lenye kukubaliwa na Mwenyezi Mungu na kuridhiwa. Kisha kila saa tumwombe Mwenyezi Mungu, wala tajalna min al-ashqiyai matrudin, Mwenyezi Mungu asitujalie katika waovu ambao kwamba wenye kufukuzwa katika mlango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi sote twataraji kurudi kwa Mwenyezi Mungu tukapokewe vizuri na Mwenyezi Mungu. Leo vipi itakuwa sisi twende kwa Mola wetu kisha Mwenyezi Mungu atufukuze? Tukifukuzwa katika mlango wake tutakwenda kwenye mlango wa nani? Ndo wanazuoni wakasema kuna alama tushakawa, kuna alama za mtu ya kujulisha kwa kuwa sasa yuenda katika hali mbaya, hali ya uovu, na lazima azijue alama zile ili apate kujitoa, asende kuwa katika ashkia, asende kuwa katika watu wabaya. Na pia kuna alama tusaada, kuna alama ya mtu akifanya mambo fulani, basi atajua tu kwa kuwa yeye sasa yuenda katika mambo ya watu wema, mambo ya watu wazuri, basi mambo kama yale azidi kuyashikilia ili na yeye aondoke katika dunia akiwa ni saidi, awe ni mtu mwema. Na sote twapenda tuwe suada, na mara nyingine kule kuwepo mwema na sisi ikawa ndiyo bahati ya sisi pia kuwa nini, kuwa suada, kuwa wema. Mara nyingine kule kuhudhuria mtu mwema mahala na wewe ukafurahika na yeye, ukawa pamoja na yeye, ukawa na taalluq na yeye, ukampenda yeye, basi na wewe ikawa ndo sababu ya kuwa nani, kuwa mwema. Wa idha sakhara alilahu unasan lisaidin fa innahum suada, Mwenyezi Mungu akiwasakhirishia watu, wale watu wakajaliwa kupata mtu mwema na wakamtambua kwa kuwa huyu ni mtu mwema, basi ni dalili ya kwa kuwa na wao pia watakuwa nani? Watakuwa wema. Lakini kama watu wema watakuja, watu wazuri, wachaji Mungu, wale watakuja mahala pako, kisha wewe usifurahike na wao wala usishtuke kwa kuwa amekuja mtu mzuri kwako wewe, basi ni hatari, waweza na wewe pia usiweko katika dori la watu wema. Mwenyezi Mungu atujalie katika wema. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, yauma yati, siku itakapofika, siku ya Kiyama kitakapotujilia, la tatakallamu nafsun, haitozungumza nafsi kitu chochote, illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhini ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Na katika hao ambao kwamba watakaosimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu, watu watakuwa hali mbili, faminhum shaqiyun wa sa'idun, wengine watakuwa ni waovu, wengine watakuwa ni wema. Fa amma alladhina shaqu, ama wale ambao kwamba wao wamependa wenyewe kuwa waovu. Mwenyezi Mungu hakusema amma alladhina shuku, yani waliojaliwa kuwa waovu. Maana sije ukasema Mungu ndo amemjalia kuwa muovu. La, Mwenyezi Mungu hapa ametumia maalum, hakutumia majuhudi, kwa sababu yeye hakukukadiria uwe muovu, ni wewe mwenyewe ndio umetaka kuwa nini? Kuwa muovu. Ndio Mwenyezi Mungu akasema fa amma alladhina shaqu fa fi nnari lahum fiha zafirun wa shahid, watu hawa wataingia motoni, na watakapoingia motoni watatoa sauti mbovu, sauti za punda, sauti zenye kutisha zisokuwa Zenye kupendeza kwa watu, yani zenye kuwashtua watu na kuwababaisha, sauti kama zile. Mwenyezi Mungu asema khalidina fiha madamati samawatu wal ardhu, wataketi milele ndani ya moto kama ule, madamu mbingu na ardhi zitakuwa ziko, basi na wao wataketi ndani ya nini? Wataketi ndani ya moto kama ule, illa ma shaa rabbuk, ila ule muda mwenyewe anaotaka Mola wako. Inna Allaha yafalu ma yurid, au inna Allaha faalun ma yurid. Mwenyezi Mungu siku zote hufanya atakalo. Lakini angalia katika wema, Mwenyezi Mungu akasema wa amma alladhina suidu, ama wale ambao kwamba walioafikiwa kuwa wema, ya kuwa mwema ni Mwenyezi Mungu ndo ataka watu wawe wema, akapeleka kwake. Ya waovu akatuatia sisi wenyewe, manake Mungu hamtaki mtu maovu. Mwenyezi Mungu ataka sote tuwe wema na sote tuingie peponi. Hata Mtume ataka hivi. Mtume asema kullukum tadkhuluna janna, nyinyi nyote mtaingia peponi, illa man aba, ila mwenye kukataa mwenyewe hataki basi. Masahaba akamwambia man ya aba Rasulullah, nani atakataa kuingia peponi? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia man ata'ani dakhala aljanna, mwenye kunitii mimi ataingia wapi? Peponi. Wa man aswani dakhala nar, na mwenye kuniasi mimi itakuwa mwenyewe ametaka kuingia wapi? Motoni. Kwa hivyo jambo la wema ni Mungu hukuwafikia akakupendelea lile lema, lakini jambo baya Mungu hampendelei mtu mabaya, bali ni nafsi yako mwenyewe ndio imetaka lile baya. Ndio mtu ataka ajihifadhi na alama tushakawa. Alama nne za mtu kuwa muovu ni alama tushakawa arba. Alama za mtu kuwa muovu ni nne. Kwanza ni nisyanu dhunubi almadhiya, ni mtu kusahau madhambi yake yote yaliyopita. Yaani wewe madhambi yako yote, lakini madhambi yale wahia inda.